Shemeji yenu ni mtu mzuri, mpole, mcha Mungu kama mnavyomwona hata akiongea.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye hana papara, yaani yuko vizuri, amefundishwa, anaelewa, yaani hana baya kama unavyosema kiongozi.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Nadhani mtu anaonekana tu hata kwa muonekano, sio? Kwa hivyo Waswahili wanasema nimejipatia dodo.
Shishi, hapo hapo maisha yalikuwaje pale baada ya ATM kadi kukwama? Uliposaidiwa ulitoa namba ya simu au ulitoa asante?
Jamani, haya maswali mengine si mambo personal.
Si ndio dunia mashabiki watakawajue kwamba next time unaweza kukutana na mtu kutoa msaada.
Nilimwambia asante nashukuru. Hivyo yani.
Baada ya hapo
Asi asante. Utakaje?
Baada hapo maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Namba ulitoa wapi? Yaani watu wanataka kujua namba ulitoaje?
Sawa.
Sawa, hapo maswali ya wasikilizaji yatatuliza leo.
Yaani hawa wanataka kujua na namba ikawaje.
Eti namba ulitoa wapi?
Shishi, wakati ulisema asante, huyu alivyoondoka maana yake mlionana vipi? Yaani nani wa kwanza kutoa?
Ikawaje ukakutana tena?
Yaani simu ilitokaje? Alikuwa nani kuingiza namba? Halo Shishi, uko wapi?
Itakuwa Shishi mwenyewe. Nishawajibia.
Yeah.
Nadhani majibu mnayo. Nyinyi si watu wazima lakini.
Flashback yake.
Mtu mzima ukaomba namba.
Unaambiwa huna baya Shilole.
Wanauliza maswali magumu. Kazi gani ya Shilole ambayo unaipenda katika kazi zote ambazo jiwa ndo tutaamini kwamba umetuheshimisha?
Nashukuru sana, nashukuru.
Hongera sana. Sasa lini mipango?
Asante sana. Kwenye engo gani hapo?
Ndoa.
Ipo kwenye process.
Hatua gani ambazo za awali tayari zishatokea sasa hivi? Maana unajua sisi wengine tunatafuta nguo muda mrefu ndo maana.
Tutawaambia kila awali, tutawaambia kwa wakati.
Lakini barua nini tayari? Yaani zile vikorokoro.
Kila kitu kipo tayari.
Barua imechanwa tayari.
Tayari.
Tunasema posa. Wegea tunazungumza mambo ya posa huko.
Na shemeji ya Shilole alikuwa unamwaza tena Shilole naye na mambo yake.
Okay. Kwa hiyo posa tayari ishaenda, si ndio eh?
Vipo kwenye process.
Okay.
Kwani nimuulize Shilole?
Usna, Usna, Gea.
Shilole, ngoja Jose kwanza. Shilole ulipewa talaka.
Nitasahau.
Mimi mwenyewe nitasahau.
Mimi mwenyewe nitasahau.
Subiri.
Umri huu nitasahau.
Bwana Jose ngoja bwana, nitasahau na mimi.
Niko Dodoma najua Gea.
Ndio najua. Ngoja nimuulize mara moja. Shilole kwani talaka ulipewa? Na shemeji na
Dada, mbona wewe mbona kuyazua mambo ya zamani?
lazima tujue.
Gea.
Anapelekaje pesa bila talaka?
Mimi nilishapewa ndio.
Oh, hapo sawa. Tuendelee Jose Mari.
Kwa hiyo ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui.
Huwezi amini nimesahau kweli.
Jose basi ulikuwa unataka kuuliza kama mimi. Hivyo hivyo.
Najijua.
Nilikuwa natamani sana wakati wako sasa Shishi wa kujipata na wewe uende na spidi ya shemeji tunavyomuona, kwa sababu kwa namna mlivyo lolote likitokea ni wewe.
Kwa sababu shemeji mtaratibu eh? Mkimya.
Yaani anachomaanisha Dau,
Akiti mpate hapa hapa.
Anafundwa Shilole leo.
yaani upunguze mambo ya kupanga kukaja kupanga du. Ushanifahamu? Ushanifahamu?
Leo kazi una. Lolote linalotokea hapa ni Shilole.
Yeah.
Ndio maana tulimwambia tunaomba shemeji yetu tuwe naye, na bahati nzuri tunakushukuru umetuheshimu, umetuletea hapa.
Shilole.
Kwa namna shemeji tunavyomuona hana makubwa hana nini, lolote linalotokea Shishi ni wewe.
Kwa kweli.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa unajua haya mambo mkianza kusema tu lolote atakayotokea ni wewe, kwa sababu mimi tayari niko hapo naonekana na ekaeka zangu, basi ndio itakuwa, lakini mimi sitegemei. Unajua kwenye maisha ya mahusiano kuna vitu vingi. Kwa hivyo sometimes sisi ambao watu tunajulikana huwa tuna changamoto sana. Lakini sio kwamba watu wengine ambao hamujulikani hamzipitie hizo changamoto, mnazipitia asubuhi, mchana na jioni, ila tu hamzionyeshi, si ndio? Kwa hivyo au kwa sababu hazionekani.
Zionekane.
Kwa hivyo tutaendelea kupambana na namuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kweli anijalie na nyinyi muendelee kuniombea
Amina.
Na sisi tukuombea.
na wadada. Na unajua kwanza kuna kitu kimoja, unajua Dahu na Gea na wanawake wenzangu mnaonitizama hapa na kunisikiliza, sisi mara nyingi ndio tunachangia kuharibu, kuua mahusiano ya wenzetu. Hivi wewe can you imagine saizi nimemuintroduce shemeji yenu, mshaenda DM.
Wanaenda kumdie?
Mshaenda DM, wanaanza kujiona wao sasa ndio bora kuliko mimi. Jamani, mlikuwa wapi? Sasa si ndio kuharibu mahusiano? Yeye huyu kaka watu pia naye ni binadamu.
Ni binadamu au na sasa mimi nitakuwa nabadilisha mahusiano kila siku, hebu niacheni nipumzike.
Upendi nakwambia.
Sipendi. Yaani mtu ushamuiweka tu pale jamani ndugu zangu, kwa sababu mimi sipendi uguruguru, nadhani unanielewa. Nikipata mwanaume natulia naye, wananchi wamjue jamani huyu ndio shemeji yenu.
Unatulia.
Sasa kina dada wenzangu machakubimbi ndio tayari wanazama DM kwa shemeji. Wanaanza, unajua, hata yaani nazisoma message nasema jamani sisi wanawake tukoje? Kwa hiyo pia na wao wanachangia kuharibu mahusiano yangu.
Ah, okay.
Waache watu watulie na mahusiano yao. Yaani kwa nini wewe usijitafutie tu na wewe kwako? Kama mimi ambavyo nakuaga na watu wangu. Waende ATM au sio? Safi sana. Nadhani mambo yameniayo.
Ile ndio ifike kukaa.
Ndoa iwepo na nini hivyo.
Iwe kukaa.
Shemeji huwa anapendelea chakula gani anapokuwa Shishi Food?
Anapokuwa pale Shishi Food.
Sio Shishi Food. Shishi Food ni sehemu ya biashara, sema anapokuwa nyumbani kwake.
Yeah. Ndio. Kwa nyumbani, nyumbani kwake.
Maana nakaa kwake.
Ah, sawa sawa.
Ah.
Tena hii afadhali.
Kwa maana yeah, nakaa kwake.
Unakaa kwake. Na hii Shilole ndo mara kwanza
Yeah.
Ndio mara ya kwanza na experience.
kwenye maisha yako yote ya mahusiano
Yes.
Yeah.
kukaa kwa mwenzio.
Kwa mwanaume.
Mara nyingi wote wanakaa kwako.
Sikitoise. Watu wanapenda sana mambo yetu ya Swani Mombo eh. Kula, kunywa. Watu wa kiume sio imekuwaje?
Jamani sasa hivi dada yenu nahudumiwa.
Afadhali.
Unahudumiwa.
At least.
Lakini hiki kiko deep Shilole, tuongee serious kabisa.
Yeah, kweli.
Hii ni mara ya kwanza.
Ni kweli.
Lakini mahusiano yote yaliyopita watu walikuwa wanaishi kwako.
Ni kweli, ni kweli.
Unaiona tofauti gani ya kuishi kwa mwanaume ambaye yeye ndo anakuhudumia unaishi kwake?
Tofauti ni kubwa sana.
Tunajua.
Yaani kubwa mno.
Na kuna raha yake pia.
Nadhani mnaelewa. Yaani tofauti ni kubwa sana. Siwezi kuelezea kwa sababu
Waambie raha yake iliyopo.
yaani kumbe wanawake wenzangu mlikuwa mna raha namna hii mkikaa kwa waume zenu na hamsemi.
Usiniambie.
Kuna raha sana kwa kweli. Raha.
Unahudumiwa.
Ya raha, kuhudumiwa raha.
Kwa maisha yote yaliyopita ulikuwa unahudumia wewe.
Sasa dahu. Unajua haya mambo bwana. Hebu yaache kwa sababu yalishapita, hayana
Hayana faida tena.
Hayana nafasi
faida tena. Hayana nafasi. Sasa hizi tuko hapa. Hebu tudili na hili jambo.
Lakini pia unajua inategemea pengine na nguvu ya mwanaume.
Kweli.
Kuna mwingine anaweza akaambiwa njoo huku afu mwanamke akakataa. Pengine shemeji yetu mpya yuko serious.
Akakataa. Yeah.
Kwamba sitekwa kwako, yes.
Utakaa kwangu, utakaa kwangu.
Na Shilole hawezi kusema Husna kwa sababu mimi namuelewa. Umkute mwanaume anakaa kwa mwanamke afa anakula hatari.
Ni kweli.
Wanakuwa wanazungumzaga sana.
Sawa, lakini
Alafu pili,
Dahu
Shemeji yenu ni mtu mzuri, mpole, mcha Mungu kama mnavyomuona hata akiongea.
ndio. Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye hana papara. Yaani yuko vizuri, amefundishwa, anaelewa.
Sawa. Ndio.
Yaani hana baya kama unavyosema kiongozi.
Sawa sawa.
Nadhani mtu anaonekana tu hata kwa muonekano, sio? Kwa hivyo Waswahili wanasema nimejipatia dodo.
Shishi, hapo hapo maisha yalikuwaje pale baada ya ATM kadi kukwama? Uliposaidiwa ulitoa namba ya simu au ulitoa asante?
Jamani, haya maswali mengine si mambo personal.
Si ndio dunia mashabiki watakawajue kwamba next time unaweza kukutana na mtu kutoa msaada.
Nilimwambia asante nashukuru. Hivyo yani.
Baada ya hapo
Asi asante. Utakaje?
Baada hapo maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
maisha yakaendelea.
namba ulitoa wapi? Yaani watu wanataka kujua namba ulitoaje?
Sawa.
Sawa, hapo maswali ya wasikilizaji yatatuliza leo.
Yaani hawa wanataka kujua na namba ikawaje.
Ndio.
Eti namba ulitoa wapi?
Shishi, wakati ulisema asante, huyu alivyoondoka maana yake mlionana vipi? Yaani nani wa kwanza kutoa?
Ikawaje ukakutana tena?
Yaani simu ilitokaje? Alikuwa nani kuingiza namba? Halo Shishi, uko wapi?
Itakuwa Shishi mwenyewe. Nishawajibia.
Yeah.
Nadhani majibu mnayo. Nyinyi si watu wazima lakini.
Sio shida kwake.
Mtu mzima ukaomba namba.
Unaambiwa una baya Shilole.
Wanauliza maswali magumu. Kazi gani ya Shilole ambayo unaipenda katika kazi zote ambazo
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.